Mtazamaji wa Ayoma TV bwana, tumekutana na mchambuzi wa soka ALLY MAYAY baada ya mchezo hapo jana wa Simba dhidi ya USG na US Gendarmerie kupoteza mchezo kwa bao 4-0 dhidi ya Simba, mchezo ambao Simba umefanikiwa kufuzu mpaka hatua ya robo fainali michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwako ALLY MAYAY, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa Simba kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa mara nyingine tena?
Of course ulikuwa ni mchezo mzuri kwa Simba kwa sababu ni kitu ambacho wamethibitisha kwamba walikuwa wamejiandaa kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa performance ya jana inaonyesha kabisa kwamba walijifunza kwa misimu hii mitatu mfululizo walijifunza, na ndio sababu katika mechi hizi umeona wameweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Katika mechi tatu walizocheza wamekusanya alama 9 na moja ni ile ambayo ilichukua kule away tena dhidi ya hawa hawa Gendarmerie. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimethibitisha kwamba mikakati ya muda mrefu walikuwa wameipanga wameweza kuitekeleza na kuweza kufanikiwa kuingia kwenye robo finali, kwa sababu utakumbuka pia moja kati ya sababu iliyopelekea kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi ilikuwa ni pale Simba alipokosa nafasi katika msimu uliopita, kitu ambacho of course msimu huu kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho kikapelekea hadi kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hata mwalimu Pablo alivyoingia alijua moja kati ya malengo ni kuifikisha timu katika hatua kama hiyo, robo fainali au nusu fainali, kitu ambacho amefanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaonyesha ilikuwa ni mipango ya muda mrefu.
Licha ya wachezaji ambao Simba waliwakosa katika mchezo wa hapo jana dhidi ya US Gendarmerie, lakini safari ya Simba mpaka kufikia hii hatua ambao wanaenda ya robo fainali, kuna wachezaji ambao kila hatua walikuwa wanashine. Namzungumzia Bernard Morrison, namzungumzia Pape Ousmane Sakho. Kuna nyakati Manula alionekana kama ni mmoja kati ya watu ambao wana msaada mkubwa kwenye timu baada kwa maana ya baadhi ya mechi. Kuna mechi ambayo Manula alishine, lakini mechi ya jana pia unamuona mtu kama Chris Mugalu hana shine. Hii inaashiria nini kwenye timu?
Kwa mechi ya jana ni mechi ambayo pamoja na huwezi kuacha kumtaja mtu kama Bernard Morrison ambaye of course to me jana ndio alikuwa man of the match, kwa sababu man of the match kwa sababu ikaachilia magoli aliyofunga Chris Mugalu magoli mawili, lakini Bernard Morrison mchango wake hapana shaka ulikuwa ni mkubwa sana katika mechi ya jana. Kwa hiyo kwa mechi ya jana ni kitu ambacho unatakiwa kuzungumzia timu. Yaani kwa jana utazungumzia ubora wa Simba na wala sio ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kutokana na namna ambavyo walikuwa imara katika maeneo yote kuanzia kwenye safu ya ulinzi, safu ya kiungo, safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa jana ni ubora wa Simba ukilinganisha na ubora wa US Gendarmerie, yani ukiachilia mbali uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ni kweli kwamba kuna approach pia ambayo mwalimu aliingia nayo ilikuwa ni approach sahihi, kwa maana ya ile kuweka viungo watatu kama vile pale alikuwa of course Mkude, akawepo Kanute, unaona kwenye safu ya kiungo, lakini juu pale akawa Larry Bwalya. Unaona kabisa aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, block nyingi za mpira, mashambulizi ambayo walikuwa wanafanya wale Gendarmerie ilikuwa inaishia katikati ya uwanja, kitu ambacho kikawafanya hata walinzi kina Onyango muda mwingi kuwa wanasogea hadi katikati ya uwanja kwenye kufanya mashambulizi. Kwa hiyo tu wenyewe ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba kwa sifa ya jana ni timu nzima. Kwa hiyo unapozungumzia timu nzima lazima uzungumzie benchi la ufundi, ndio of course lilikuwa limejiandaa na limeonekana kuweza kutekeleza kile ambacho walikuwa wamekifanyia kazi.
Preferred team ambazo Simba anaenda kukutana nazo katika hatua ya robo finali, inazungumzwa Al Ahli Tripoli, inazungumzwa TP Mazembe pamoja na Orlando Pirates. Hizi ni yoyote kati yao atakuja kuwa mpinzani wa Simba katika mchezo ujao wa robo finali?
Chochote kile kwenye hatua hii ya mashindano, unachotakiwa kujipanga ni kujipanga kukutana na timu yoyote, na especially kama umeshafika kwenye hatua robo finali, maana yake ni kwamba lazima ukutane na timu ambazo pia zina historia ya mafanikio. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Simba ni achievement kubwa, kwa sababu unapofika katika hatua hiyo lazima ukutane na timu kama hizo, kina Al Ahli Tripoli unaona wako huko, unaona kina TP Mazembe unaona wako huko, kuna Al Masry wapo huko. Kwa hiyo kwenye hatua robo finali, kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio sababu unazidi kuimarika. Yani kadri unavyozidi kwenda juu ndio unazidi kuimarika, kwa sababu unazidi kukutana na ushindani mgumu. Unapotoka chini ushindani unakuwa, ushindani unakuwa, ushindani unakuwa. Robo finali ushindani mgumu, nusu finali ushindani mgumu, finali ushindani ni mgumu zaidi. Kwa hiyo kadri unavyozidi kwenda juu ndio unazidi kuimarika na unazidi kujipanga. Kwa hiyo naamini kocha Pablo na benchi lake la ufundi lazima watakuwa wameshaanza kutengeneza strategy za namna ya kucheza mechi hiyo ya robo Fainali, kwa sababu na hasa ukizingatia kwamba kwa sababu wao ni washindi wa pili kwenye kundi, mmoja kati ya manufaa anayopata mshindi wa kwanza kwenye kundi ni kuanzia away, atamalizia nyumbani. Kwa hiyo kwa Simba lazima ajipange kuanzia nyumbani amalizie away. Kwa hiyo kujipanga kuanzia nyumbani maana yake ni kwamba ni lazima ahakikishe anashinda mechi ya kwanza ya nyumbani, iwe rahisi kwenda kuzuia ushindi katika mechi ya marudiano ambayo atakuwa kwenda kucheza away.
Okay, sawa. Robo fainali inatazamiwa itakuwa moja kati ya mchezo ambao Simba wao waenda kujitafuta tiketi nyingine ya kufuzu maybe nusu fainali. Lakini hii ni kigingi kikubwa sana kwa Simba. Robo fainali imekuwa ni mara ya tatu wanaingia, lakini kuvuka kwenda hatua inayofuata ni changamoto. Walifeli eneo gani misimu kadhaa iliyopita na msimu huu tutegemee nini?
Yaani ndio mafanikio. Tunazungumzia mafanikio ndio hayo. Kwa hiyo kama walivyokuwa wameweka target kwamba msimu uliopita tulishia robo finali, sasa msimu huu ili tufanikiwe tuingie labda nusu finali, ingawa ilikuwa robo finali ya Champions League, lakini hii hapa ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama watafanikiwa kuingia nusu finali itakuwa na hata kutoa kikombe, kwa sababu ukishafika katika level hiyo maana yake ni kwamba lazima uwe na mipango ya muda mrefu, na naamini hata mwalimu Pablo kuanzia sasa hivi tayari ameshaanza kuwa anapanga strategy za namna ya kucheza mechi ya nyumbani na mechi ya away katika mechi hizo. Kwa hiyo kikubwa ambacho wanatakiwa kukipanga ni kuwa na mipango ya muda mrefu kama ambavyo umethibitisha jana. Unajua ni moja kati ya mechi ambayo imethibitisha collectively, yani kwa jana utasifia wachezaji wote na wala sio mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kila eneo walikuwa wako bora zaidi. Kwa hiyo hivyo hivyo kama ambavyo walifanikiwa kwenye hatua hii ya kuweza kuingia robo finali, ndio anatakiwa sasa aanze kutekeleza, na bahati nzuri kuna mechi za ligi kuu ya NBC Premier League zinaendelea. Maana yake ni kwamba approach hizo sasa aanze kuzitumia kupitia mechi hizi za NBC Premier League, ili by the time inapangwa ratiba, kwa sababu nafikiri loti itatangazwa nafikiri mwishoni mwa wiki hii hapa ya kujua nani anakutana na nani katika hatua robo finali. Kwa hiyo by the time akishakuja kumjua mtu tayari awe ameshakuwa na strategy sahihi ya namna ya kucheza mechi ya nyumbani, na ukimaliza kucheza mechi ya nyumbani ndio unapanga namna ya kucheza mechi ya away, lakini by the time huo umeshakusanya ushindi mzuri, sio ushindi labda wa goli moja, hapana. Ushindi ambao ni mzuri ni ule ushindi ambao labda goli mbili au goli tatu, ambapo huwa inakuwa ni rahisi kwenda kuzuia kwenye mechi ya away.
Anazungumzwa Chama, huenda atacheza katika mchezo wa robo fainali. Nafasi hiyo ipo kwa Chama kucheza?
Sijui kwa sababu Chama yeye bado usajili wake kwa mujibu wa CAF bado inasomeka yuko RS Berkane kwa mujibu wa taratibu za CAF, na yeye alikuwa amesajiliwa kule RS Berkane. Sasa sijui kama anaweza, kwa sababu dirisha la usajili huwaga kwenye wale wanaoingia kwenye hatua ya makundi CAF Champions League ndio huwa kunatoka na nafasi hiyo ambayo tayari muda ushapita. Kwa hiyo sidhani kama nafasi hiyo ipo, na as far as usajili kwa Simba tayari walikwisha, yani ulishajaa, yani hakukuwa na nafasi, labda kama angekuwa ni mchezaji huru pengine, lakini mchezaji ambaye nafikiri anasoma bado jina lake linasoma kule RS Berkane.
Kuna nafasi ya kucheza katika mchezo wa robo fainali?
Sidhani kama nafasi hiyo ipo kwa Clatous Chota Chama.
Hatuweza kuonekana kwenye timu.
Sidhani kama nafasi hiyo ipo, sidhani.
Hii itakuwa na effect gani kwa Simba?
Simba so far mpaka sasa amefanikiwa bila kuwepo kwa Chama. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba walikuwa wamejipanga, kwa sababu Chama tayari hakuwepo na hata wakati msimu unaanza hakuwepo. Kwa hiyo mchango mkubwa ni tayari kama unavyoona kina Larry Bwalya, kina Miquissone, akina Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kwa Chama ni kweli kuna kitu kinakosekana ukilinganisha na msimu uliopita, lakini so far mpaka sasa bado katika sehemu ya kiungo pameonekana kuna kazi imefanyika. Ndio sababu umeona wanatengeneza nafasi kama hivi. Unaona jana nafasi nyingi wametengeneza kipindi cha kwanza tu peke yake wangeweza kufunga hata magoli 4 au 5 kipindi cha kwanza. Sasa hii wenyewe ni moja kati ya mafanikio ambayo yanaonekana kwenye eneo la kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele liko imara, ndio sababu wameweza kutengeneza nafasi hizo.
Anazungumzwa Adebayo ambaye mchezo wa jana Gendarmerie pia na mwenyewe mashabiki wa Simba walijaribu kumuimba na akaeleza kwamba Simba ni nyumbani. Hii Adebayo ana nafasi gani kwenye Simba jinsi ulivyomuona Adebayo mchezo wa jana dhidi ya Gendarmerie?
Ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa anaonekana kwamba na madhara makubwa, ingawa kwenye timu yeye, yani of course timu wengine wote walikuwa wako chini, lakini kwa yeye ni mchezaji alikuwa na madhara. Hata katika mechi ile ya kwanza alionekana kuwa na madhara, na uwezo wake wa mguu wake wa kushoto jinsi ambavyo anavyotumia, hapana shaka yule ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wachezaji ambao wanaweza kukidhi kuwa katika level ya kimataifa. Kwa hiyo na as far as alijadiliwa kuanzia mechi ya kwanza, maana yake ni kwamba brand yake inazidi kupanda. Hivi tunavyozungumza, meneja wake lazima atakuwa anapigiwa simu nyingi tu, na inawezekana sio tu simu ya hapa Tanzania, timu nyingi zitakuwa zinampigia simu. Na kwa mchezaji brand inavyozidi kupanda, maana yake ni kwamba thamani inazidi kupanda, na hata kwenye kunegotiate akafika dirisha la usajili, maana yake ni kwamba thamani yake itakuwa kubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa wenzetu wamekuwa wakivitumia, na Adebayo hapana shaka ni mchezaji ambaye amethibitika kuwa na ubora huo.